Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia mtu wa Mungu, napenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Na siku ya leo, mtu wa Mungu, tunaenda mbele za Mungu kuomba. Na natamani mtu wa Mungu, tunapoingia kufanya maombi haya, kila mtu akapate nafasi ya kumimina moyo wake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, mtu wa Mungu, tunaenda kuomba Yesu akutane na maisha yetu na tuone badiliko. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tunapoenda kuomba maombi haya, weka nia ya kwamba Yesu akutane na maisha yako binafsi na badiliko lionekane na litokee kwenye maisha yako. Naomba tuombe ili tuweze kuendelea. Baba mwema, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya rehema zako. Ninasema asante kwa ajili ya usiku mwingine wa maombi ambao umetupa Mungu wangu. Ninaweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, kila mtu anayeenda kuomba maombi haya, ninaomba Roho Mtakatifu akakae juu yake, na Roho Mtakatifu akatusaidie watoto wako tukaombe sawasawa na neno lako. Lakini pia akatusaidie tukaombe sawasawa na wewe ukatusikie na ukajibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba usiku wa leo Roho Mtakatifu ametupa neema ya kuingia kwenye maombi. Na usiku wa leo tunaenda kuomba tukakutane na Yesu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kichwa chetu cha somo la usiku wa leo andika, omba Mungu ayape maana maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo, omba Mungu ayape maana maisha yako. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, natamani usiku wa leo kila mtu akapate nafasi ya kumwomba Mungu neno hili, ya kwamba Mungu yape maana maisha yangu. Kwa sababu watu wengi, mtu wa Mungu, maisha yao yamepoteza maana. Maisha yao hayapendezi kama ambavyo wanatamani kuona yanapendeza. Ndio maana kuna watu leo wamechoka kuomba, hawapo tayari kurudia tena kuomba. Wanaona kama Mungu hawasikii, wanaona kama Mungu hawasaidii, na wanaona maisha yao yamekuwa magumu, yamezingirwa na ugumu, yamefunikwa na giza. Vitu wanavyotamani kuviona kwenye maisha yao havitokei. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo tunaenda kuomba, tunamwambia Yesu akutane na maisha yetu na ayape maana. Kwa sababu mtu wa Mungu, nimesoma kwenye Biblia, kila mtu aliyekutana na Yesu maisha yake yalibadilika baada ya hapo. Maisha yao yalikuwa na badiliko halisi na badiliko la kudumu. Ndio maana mtu wa Mungu, na sisi usiku wa leo tunamwomba Yesu akutane na maisha yetu ili maisha yetu yabadilike na badiliko liwe la kudumu. Kuna watu maisha yao Mungu akiwajibu, majibu hayadumu, yanakaa muda mchache, na tatizo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni nguvu za giza, au tatizo ni mazingira, au tatizo mtu wa Mungu unakuwa ulijui. Lakini Yesu akikutana na maisha yako, maisha yako yanabadilika kabisa. Mtu wa Mungu, kuna watu leo maisha yetu yamejaa na huzuni. Hauoni amani ya huyu Yesu, hauoni amani ya wokovu, haujui hata furaha ndio nini. Kuna watu leo hawajui hata kucheka, mara ya mwisho wamecheka lini? Kila siku unalia, moyo wako umejaa na majuto, moyo wako unaomboleza. Kuna watu leo, mtu wa Mungu, hadi wamejikataa, wanasema wao sio wa thamani hapa duniani.
Sio wa thamani kwenye mazingira waliopo. Kwa nini? Kwa sababu maana kwenye maisha yao umepotea. Ndio maana leo tunaenda kumwomba Mungu, yape maana maisha yangu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, yape maana maisha yangu. Yape maana maisha ya familia yangu. Yape maana maisha ya watoto wangu. Yape maana maisha ya uchumi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, mtu wa Mungu, wanaishi chini ya kiwango kabisa. Maisha ni magumu, maisha ni mabaya, maisha yamejaa huzuni, maisha yamejaa misiba, maisha yamejaa huruma. Yaani vitu vingi vinatupata watu wa Mungu. Kwa hiyo leo Roho Mtakatifu anatamani kutusaidia tena. Anatamani kujihusisha na maisha yetu na tukaone badiliko. Dada Krista, naomba nisomee Mathayo 11 mstari wa 28.
Mathayo 11 mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma neno la Mungu hili lililoandikwa kwenye Mathayo 11:28, neno la Mungu linasema hivi: njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, Mungu anatuita watu wote, watu wa kabila zote, watu wa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema kundi la kwanza, ninyi nyote msumbukao. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama una masumbuko kwenye maisha yako, kama una masumbuko kwenye eneo lako lolote, iwe ni uchumi, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni uzao, sumbuko lolote linalokuuma moyo, linalokuumiza, lililokuchana moyo, Yesu Kristo anasema njoo kwangu. Ndio maana leo tunamuomba yeye Yesu Kristo aje kwetu na sisi twende, ayape maana maisha yetu.
Amen.
Na anasema na wenye kulemewa na mizigo. Ili ni kundi jingine, mtu wa Mungu. Kuna watu wamelemewa, mizigo ya maisha yao ni mizito, ni migumu. Umelemewa mpaka umepata kibiongo, unainama kwa ajili ya maumivu, hujui kabisa ni namna gani utatatua matatizo yanayokuzingira kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukisoma hili andiko, Mungu anasema njoni, alafu hapa mwisho anasema nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu mwenye uwezo wa kumpumzisha mtu ni Yesu peke yake.
Amen.
Mwanadamu hawezi kukupumzisha. Wazazi wako hawawezi kukupumzisha. Bosi wako hawezi kukupumzisha. Wala kiwango cha uchumi unachokitaka hakiwezi kukupumzisha, bali Yesu peke yake anasema nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiku wa leo wote tusogee mbele za Mungu, twende mbele za Mungu tukamuombe yeye atupumzishe. Kwa hiyo yeyote mtu wa Mungu ambaye umechoka, nataka nikwambie kwamba Mungu yupo. Yesu yupo, mtu wa Mungu, na amekusudia kutupumzisha.
Amen.
Ndio maana usiku wa leo ametukaribisha tumuombe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutamwambia Yesu, yape maana maisha yangu.
Amen.
Ipe maana ndoa yangu.
Amen.
Ipe maana biashara yangu.
Amen.
Wape maana watoto wangu.
Amen.
Niangalie mimi mwenyewe Yesu, nipe maana. Ondoa aibu kwenye maisha yangu.
Amen.
Ondoa sikitiko, nipumzishe. Na uzuri anatuambia njoni, njoni nyinyi ambao mmesumbuka na nyinyi ambao mmelemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote ambaye umechoka, naomba nikutie nguvu, twende kwa Yesu.
Amen.
Yesu yupo, mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu yupo na yupo kwa ajili yetu na yupo tayari kutupumzisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Luka 5 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Luka 5 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimetoka kukwambia hakuna mtu aliyekutana na Yesu na badiliko lisitokee kwenye maisha yake.
Mm.
Ukisoma hili andiko, neno la Mungu linakuelezea kabisa, unamuona Yesu anaingia kwenye chombo kimoja, na iko chombo kilikuwa cha Simoni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akafundisha makutano ali chomboni.
Amen. Mm.
Kwa hiyo Yesu aliomba kukitumia chombo cha Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 4 anasema hivi, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Angalia mstari wa 5, kitu ambacho Simoni anamjibu Yesu. Anamwambia hivi, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mtu wa Mungu, unamuona Petro alilemewa usiku kucha, alifanya kazi kwa nguvu, hakupata kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Petro alichoka, alikuwa amesumbuka, lakini habari njema, akiwa amechoka, Yesu akafika kwenye chombo chake.
Amen.
Na sisi usiku wa leo tunataka Yesu afike kwenye nyumba zetu, afike kwenye maisha yetu ambayo yamechoka.
Amen. Amen.
Tumesumbuka, tumefanya kazi usiku kucha, tumefanya kazi miaka na miaka, tumekaa tukiombea lile jambo tusipate kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini neno la Mungu linasema Yesu alipoingia kwenye chombo cha kwanza akaanza kuhubiria makutano.
Mm. Mm.
Ndio maana mtu wa Mungu leo Yesu amefika nyumbani kwako. Cha kwanza anasema na wewe, Omba Mungu ayape maana maisha yako.
Amen. Amen. Mm.
Alipomaliza kuhubiria makutano, Yesu anamwangalia Petro, anamwambia tweka mpaka kilindini.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye maisha ya Petro, unaona hadi maelekezo yanatokea, maelekezo ambayo yanampa faida.
Mm.
Ule usumbufu wa usiku kucha unapoa kwenye maisha ya Petro.
Amen. Amen.
Ukisoma mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Mm.
Kwa hiyo unaona maana inatokea kwenye maisha yao, ubora unatokea kwenye maisha yao, ule uchovu wa usiku kucha unaondoka kwa sababu unaona kujazwa.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Lakini hili badiliko linalotokea baada ya Yesu kutokea.
Amen.
Kwa hiyo na sisi leo tutamuomba Yesu, mtu wa Mungu, atutokee kwenye maisha yetu, aje kwenye mioyo yetu, aje kwenye usichana wetu, aje kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye huzuni, kwenye magonjwa, aje.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Ndio maana anasema njoni kwangu nyinyi ambao msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mm. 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 Amen.
Yesu alipofika kwenye chombo cha Petro, Petro anapumzika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Kristo, nisomee hiyo hiyo Luka 5:10 mpaka 11.
Luka 5:10 mpaka 11. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mtu wa Mungu, Yesu alipofika kwa Petro, maisha ya Petro yanazidi kubadilika.
Amen.
Unaona umaana unaingia kwenye maisha yake.
Mm.
Huyu Simoni huyu na wenzie walikuwa wanavua samaki.
Mm.
Yesu alipofika aliwajaza wale samaki. Lakini unaona aishi hapo kwenye mstari wa 10 na wa 11 unamuona Yesu anaboresha kazi yao.
Amen.
Kutoka kwenye uvuvi wa samaki hadi kwenye kuvua watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona umaana unaingia kwenye maisha ya Petro.
Amen. Mm. Mm.
Yesu anamwambia Petro na wenzake, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Mm.
Mtu wa Mungu, unaona umaana umeingia kwenye maisha ya Petro.
Mm. Mm.
Unaona umaana umeingia kwenye nyumba yake.
Mm. Mm.
Toka kuvua samaki hadi Yesu kumfanya mvuvi wa samaki.
Mm.
Mtu wa Mungu, Yesu huyu huyu ambaye alikutana na Simoni Petro, ndio Yesu huyu huyu, mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Nataka tumuombe leo hii akutane na maisha yetu, na maisha yetu yabadilike.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi leo mtu wa Mungu, ukimsoma Simoni Petro unamjua, unamsikia, unajua namna ambavyo hadi alikuwa rafiki bora wa Yesu.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Yesu aliyapa maana maisha yake.
Amen.
Yesu aliingia kwenye maisha yake.
Amen.
Simoni alikubali kumtwika Yesu fadhaa yake ambayo usiku kucha alihangaika nayo.
Mm. Mm.
Baada ya kukutana na Yesu akamtwika, unaona pumziko.
Mm.
Unaona maisha ya Petro yanabadilika na maisha ya wenzake wote waliokuwepo pale.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, usiku wa leo hiki ndicho nataka tukamuombe Mungu.
Mm. Amen.
Mwambie Mungu, kutana na maisha yangu.
Amen.
Yesu Kristo, yape maana maisha yangu.
Mm.
Nikaribishe kwako.
Amen.
Ingia ndani ya chombo changu.
Amen.
Neno la Mungu linasema vilikuwepo vyombo viwili, lakini Yesu aliingia kwenye chombo cha Petro.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, mwambie Yesu, karibu kwenye nyumba yangu.
Amen.
Anaweza kuacha nyingine zote akaja kwako, lakini ukikubali kumwendea.
Amen. Mm.
Hiki natamani tufanye.
Mm.
Bubujisha moyo wako mbele za Mungu.
Mm.
Nimekwambia hakuna mtu kwenye Biblia aliyekutana na Yesu maisha yake yasibadilike, maisha yake yasiwe na badiliko kuu, maisha yake yasishangaze.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Kama ilikuwa kwao, huyu Yesu na sisi tunamtaka.
Mm. Amen.
Na mtu wa Mungu, ili ujue Yesu amefika kwako, utaona badiliko.
Mm. Amen.
Amani iliyoondoka itarudi.
Amen.
Huzuni inayokuzonga itaondoka.
Amen.
Giza lililokufunika litaondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele kidogo, mtu wa Mungu, nikuonyeshe mtu mwingine. Dada Krista, naomba nisomee Matendo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Matendo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, Hu nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza.
Amen.
Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linatuelezea kwa habari ya Sauli. Sauli huyu mtu wa Mungu alikuwa muuaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wasomaji wengi wa Biblia wanaijua hii habari. Neno linasema hivi, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Kwa hiyo unamuona Sauli kwenye uuaji wake unazidi kuboreshwa kwa sababu anazidi kutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Sauli muda wote akikaa anawaza kuua tu. Ndio maana neno linasema akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Kwa hiyo alimwendea akaenda kuomba kibali kwa mkuu wa sinagogi ili aweze kwenda kuwaua watu wengine na kuwakamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuelezea mtu wa Mungu, Sauli alipokuwa njiani, kwenye mstari wa 3, ngoja nikusomee. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafula ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo mtu wa Mungu Sauli muuaji akiwa njiani, nuru inatokea inamwangaza, na ile nuru ikaanza kusema naye, ikamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Na Sauli akawa anaioji ile sauti kutoka kwenye ile nuru, anamuuliza wewe ni nani ninayekuuzi? Ile nuru inamjibu, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimetoka kukwambia hakuna mtu aliyekutana na Yesu maisha yake yasibadilike. Ngoja nikuonyeshe. Baada ya ile nuru kuzungumza na Sauli kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sauli akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Ukisoma mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo Yesu alipozungumza na Sauli, anampa maelekezo. Anamwambia Sauli, lakini simama, ingia mjini na utaambiwa ya kupasayo kutenda. Mtu wa Mungu, nimetoka kukuonyesha Yesu alipofika kwenye chombo cha Simoni, anampa maelekezo, tweka mpaka kilindini. Kwa hiyo leo mtu wa Mungu, tutakapomwomba Yesu aje kwetu, aje kwenye maisha yetu, atatupa maelekezo yatupasayo kufanya.
Amen.
Na hayo maelekezo yatakuja na badiliko kuu.
Amen.
Hakuna mtu wa Mungu ambaye amekutana na Yesu asibadilike. Ndio maana leo tunataka huyo Yesu ayape maana maisha yetu.
Amen.
Kwa sababu alipokutana na Simon, unaona maana ya maisha yake. Hapa unamwona anakutana na Sauli, muuaji wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo nimekuambia, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Haijalishi unalemewa na mzigo upi, nenda kwa Yesu.
Amen.
Hadi muuaji wa kutisha Sauli anakutana na Yesu. Na unamwona Yesu anampa maelekezo, anamwambia ingia mjini. Ukisoma mstari wa 7 anasema hivi, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Kwa hiyo mtu wa Mungu ukikutana na Yesu, hadi watu wataona.
Amen.
Wataona badiliko.
Amen.
Watasema kuna mtu umekutana naye.
Amen.
Kuna mahali umeenda.
Amen.
Kuna kitu unakijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Matendo 9 hiyo hiyo mstari wa 11 hadi wa 17.
Matendo 9 mstari wa 11 hadi wa 17. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma haya maandiko unamuona Sauli kutoka kwenye uuaji wa kutisha, kutoka kuitwa jina la yeye kuwa muuaji mpaka kuwa mtumishi. Huyu Sauli mtu wa Mungu ndiye ambaye anaitwa Paulo mtume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukianzia huu mstari wa 11 unamuona Mungu anazungumza na mtumishi wake Anania. Anamwambia Anania, nenda kwa Sauli, maana yuko kule kipofu, nilikutana naye nikazungumza naye. Mungu anazungumza na Anania, na Anania anajua anayezungumza naye ni Mungu, lakini Anania anamuelezea title ya Sauli, Mungu yule muuaji ambaye amewaua watu.
Amen.
Na bado ana kibali cha kutuua sisi watumishi wako. Ndio niende, siendi. Mungu anamwambia Anania, tazama amekutana na Yesu.
Amen.
Nenda, maana kile ni chombo changu teule. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hadi watu wakienda kwa Mungu wanataja wewe ni nani. Anania anamwambia Mungu yule muuaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anasema yule muuaji yule yule namjua. Lakini yule muuaji amekutana na Yesu.
Amen.
Maana imeingia kwenye maisha yake.
Amen.
Maisha yake yamebadilika. Badiliko lipo kuu. Na ukisoma mstari wa 12 neno la Mungu linaelezea ya kwamba Anania alipokuwa anatumwa, huku unamuona Sauli alikuwa anaomba. Sauli aliyekuwa muuaji wa watu anamuomba Mungu. Ameanzia wapi? Alipokutana na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Anania alipoenda kwa Sauli ambaye sasa ni Paulo, Anania anamwambia Sauli, Yesu aliyekutana na wewe ndio amenituma mimi.
Amen.
Nije kwako nikuwekee mkono uone tena, lakini pia ujazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtu wa Mungu, hakuna mtu aliyekutana na Yesu maisha yake yasibadilike.
Amen.
Na kwa sababu tumejua hilo, na sisi usiku wa leo tunamtaka huyu Yesu akutane na maisha yetu.
Amen. Amen.
Ayape maana maisha yetu.
Amen.
Ayabudurishe maisha yetu.
Amen.
Ayape pumziko.
Amen.
Neno la Mungu linasema Sauli akabadilika, akaona tena, akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kumtumikia Mungu.
Amen.
Kutoka kuwa muuaji mpaka kuwa mtume.
Amen.
Mtu wa Mungu, maisha ya Sauli yalikuwa bora, yalipewa maana. Kama Mungu huyu Yesu tunayemtumikia yupo na aliweza kubadilisha maisha ya muuaji wa kutisha, ashindwe yetu ambao hata hatujawahi kuua.
Haiwezekani.
Haiwezekani, mtu wa Mungu. Tunachotakiwa kufanya ni nini? Tumwendee.
Amen.
Tumtwike yeye fadhaa zetu. Tumtwike yeye mizigo yetu. Tumwambie neno moja, yape maana maisha yetu.
Amen.
Yape maana Yesu maisha yangu.
Amen.
Yape maana Yesu, ninakutegemea wewe, sina mtu mwingine. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuomba usiku wa leo, mimina moyo wako.
Amen.
Mimina mbele za Mungu moyo wako.
Amen.
Mwambie Yesu ayape maana maisha yako.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwa sababu Anania alitokewa na Mungu ndo akaenda. Lakini mwanzo alisita. Wapo watu leo wanakujua kama mtu mbaya, wanakujua kama ombaomba, lakini hawajui siku utakayokutana na Yesu hautakuwa ombaomba tena.
Amen.
Bali utaitwa mbarikiwa, unayependwa na Bwana, unayetunzwa na Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini tunachopaswa kufanya ni jambo moja, tumuombe Mungu usiku wa leo.
Amen.
Tena tumwambie kwa bidii. Neno la Mungu linasema Yesu akaingia kwenye chombo cha Petro. Lakini pia Yesu Akamfata Sauli njiani. Kwa hiyo mahali popote ulipo, Yesu anaweza kukufuata.
Amen.
Yesu alipomfuata Sauli, Sauli alikuwa aombi mtu wa Mungu. Alikuwa yupo kwenye kazi yake ya kuua. Hadi Sauli alimuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Yesu ninayesema na wewe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anaweza kukufuata mahali ulipo, popote ulipokata tamaa, popote ulipojifungia, popote ulipowekwa chini, akazungumza na wewe. Na pindi atakapokuja tu, maisha yako lazima yabadilike.
Amen.
Maisha yako lazima upewe maana.
Amen.
Usiogope watu wanasema nini. Anania mwenyewe alikuwa anajua habari za Sauli ya kwamba ni muuaji. Lakini Mungu alimwambia kitu gani? Yule ni mtume wangu, chombo changu teule, nimekutuma kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, nisomee Matendo 9:20 nikuonyeshe kitu, mtu wa Mungu.
Matendo 9:20. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Sauli muuaji aliyekuwa anaua mpaka akikaa na waza, wapi sijaua, wapi sijawakamata, wapi nikawachinje. Alikuwa anawaua wakubwa na wadogo. Unaona kwenye mstari wa 20, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. Sauli kutoka kwenye kuua mpaka kwenye kuhubiri Injili. Ni nani anayeweza kuyapa maana maisha ya watu kama sio Yesu?
Amen.
Huyu Yesu huyu aingie kwenye maisha yetu.
Amen.
Huyu Yesu huyu aingie kwenye nyumba zetu.
Amen.
Huyu Yesu huyu aingie kwenye biashara yako.
Amen.
Aingie kwenye kiwanda chako.
Amen.
Aingie kwenye taasisi yako.
Amen.
Aingie kwenye shule yako. Aingie kwenye mahusiano yako, akupe maana.
Amen. Amen.
Mahusiano yako yaone burudiko.
Amen.
Mahusiano yako yaingie kwenye ndoa. Huyu Yesu mtu wa Mungu ndo aingie kwenye afya yako.
Amen.
Magonjwa yako yakauke.
Amen.
Mifupa yako imarike. Mwili wako uwe mzima.
Amen.
Huyu Yesu leo tunaenda kumuomba ayape maana maisha yetu.
Amen. Amen.
Hatutaki kitu kingine. Tunataka kitu kimoja. Yesu, yape maana maisha yangu.
Amen.
Yape maana maisha ya watoto wako wanaosikiliza maombi haya Yesu. Hilo ndilo ombi langu kwa watoto wako Yesu. Wape maana.
Amen.
Yape maana maisha yao.
Amen.
Yasaidie maisha yao.
Amen.
Yanyooshe maisha yao.
Amen.
Lakini tunajua ukikutana nasi, ukija kwenye maisha yetu, tutaona badiliko.
Amen.
Mtu wa Mungu, nyanyua mikono yako mahali ulipo. Randa kabade. Rindo kabade. Nataka wote twende mbele za Mungu. Tumwambie ya kwamba Yesu ukakutane na maisha yetu.
Amen.
Hilo ndio liwe ombi la kwanza leo. Yesu, kutana na maisha yetu. Utakapokutana na maisha yetu, maisha yetu yatabadilika.
Amen.
Utakapokutana na mimi, mimi nitabadilika. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninasogea mbele zako.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninasogea mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakuomba uyape maana maisha yangu.
Ninakuomba uyape maana maisha yangu.
Ninakuomba ukutane na mimi.
Ninakuomba ukutane na mimi.
Ukutane na maisha yangu.
Ukutane na maisha yangu.
Ninatubu mbele zako kwa jina la Yesu.
Ninatubu mbele zako kwa jina la Yesu.
Mahali popote nilipokata tamaa, mahali popote nilipokosa imani, mahali popote nilipojawa na sonono moyoni mwangu, nilipolalamika, nilipoumia na kuchoka, lakini usiku wa leo ninakutaka wewe ni unisaidie, nakupa maisha yangu, pokea maisha yangu, kutana na mimi, kutana na mimi, kama ambavyo ulienda kwa Simon, njoo kwangu, kama ambavyo ulienda kwa Sauli, njoo kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakupa moyo wangu, nauweka mikononi mwako, na kuomba Bwana Yesu uje kwangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Mahali popote nilipokata tamaa, mahali popote nilipokosa imani, mahali popote nilipojawa na sonono moyoni mwangu, nilipolalamika, nilipoumia na kuchoka, lakini usiku wa leo ninakutaka wewe unisaidie, nakupa maisha yangu, pokea maisha yangu, kutana na mimi, kutana na mimi, kama ambavyo ulienda kwa Simoni, njoo kwangu, kama ambavyo ulienda kwa Sauli, njoo kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakupa moyo wangu, nauweka mikononi mwako, nakuomba Bwana Yesu uje kwangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba mtu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako leo e Bwana, ninaomba toba na rehema e Bwana, kwa ajili ya kila jambo ambalo liko kwenye maisha yangu na linakuzuia wewe kuja kwenye maisha yangu.
Randa kaba sharamanda kabade. Rekomanda kaba baba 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 baba. Zoro manda kabade. Reko manda kabade. Zoro manda kabade. Zoro komanda kabade. Reko manda kabade. Zoro manda kabade.
Ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu Kristo.
Riko manda kabade. Zoro manda kabade.
Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo.
Zoro manda kabade. Zoro manda kabade.
Ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Ajili ya kila jambo ambalo ukilitazama linakufungia mlango moyoni mwangu, wewe kuja kwenye maisha yangu.
Riko manda kabade. Riko manda kabade. Zoroko manda kabade, riko manda kabade, zereko manda kabade, riko manda kabade, oro manda kabade, zereko manda kabade, riko manda kabade, oh yanda baba baba, zoroko manda kabade.
Yesu nirehemu, Yesu nisamehe, Yesu nirehemu. Lakini zaidi ya yote ninaomba Bwana uje kwenye maisha yangu.
Omba mtu wa Mungu, zoro manda kabade, zoro manda kabade, zoro manda kabade, reko manda kababa baba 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 baba, zaramanda kababa baba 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 baba, zoroko manda kabade.
Ninaomba Yesu ukutane na maisha yangu. Moyo wangu uko wazi mbele zako, moyo wangu uko wazi mbele zako. Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, karibu moyoni mwangu, karibu rohoni mwangu.
Tunakupa mioyo yetu, tunaiweka wazi mbele za uso wako, tunaiweka wazi mbele za madhabahu yako, tunaifunua mioyo yetu.
Moyo wangu uko wazi, ingia moyoni mwangu, kutana na mimi, kutana na roho yangu, kutana na moyo wangu, kutana na nafsi yangu, kutana na maisha yangu, kutana na watoto wangu, kutana na uzao wangu, kutana na mahusiano yangu, kutana na uchumi wangu, kutana na biashara yangu, kutana na kazi yangu, kutana na mtu wangu wa ndani.
Reko manda kabade, zaramanda kabade, reko manda kabade, zoro manda kabade, zoro manda kababa baba, zarakamanda kabade, reko manda kababa baba, zaraka baba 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 baba, zoroko manda kabade, zereko manda kabade, zereko manda kabade. Omba mtu wa Mungu, mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Baba, kutana na maisha yangu.
Zereko manda yanda baba baba baba, zarambanda kabade, zoroko manda kabade, reko manda kabade.
Ninakuja kwako leo, ninaomba uingie moyoni mwangu, ninaomba uingie maishani mwangu, ninaomba uingie e Baba, ninaomba uyape maana maisha yangu, kama ulivyoenda kwa Simoni, kama ulivyoenda kwa Simoni ukambadilisha kutoka kwa mvuvi wa samaki akawa mvuvi wa watu.
Baba ingia kwenye maisha yangu, Baba ingia kwenye maisha yangu, Baba nakukabidhi maisha yangu. Zoroko manda kabade, reko manda kabade. Mimi baba yangu, mimi Melebi baba yangu, nakupa maisha yangu, nakupa maisha ya watu hawa wote wanaoomba Baba, wanaomba saa hii Baba, kutana na maisha yao, kutana na maisha yao, kutana na maisha yao, kutana na maisha yao, kutana na maisha yao.
Wewe peke yako unaweza Bwana kunibadilisha na kuyapa maana maisha yangu. Yesu yape maana, Yesu ipe maana, ipe maana njia hii, ipe maana njia yangu, ipe maana njia yangu.
Randa basa karamanda, ora kamanda kabade. Baba niko peke yangu Baba, niko na wewe peke yako, nakufuata wewe peke yako, nasogea mbele zako Baba.
Kutana na mimi Bwana, kutana na mimi Bwana, kutana na mimi Bwana, kutana na maisha yangu, kutana na hali yangu, kutana na hali yangu, kutana na afya yangu.
Rekomanda kabade, zarakamanda kabade, zaramanda kabade, rekomanda kabade, zerekomanda kabade, zerekomanda kabade, zarakamanda kabade.
Yesu nipe pumziko, Yesu nipe pumziko, Yesu nipe pumziko. Tazama nimekuona, tazama nimekuona, uko mlangoni unabisha, uko mlangoni unabisha.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, mwambie Yesu akutane na wewe. Zoromanda, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu.
Yesu niko tayari, Yesu niko tayari, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Baba ni hukumu wewe, Baba ni jaji wewe, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako Baba.
Mimi ninafungua mlango, mimi ninafungua mlango. Ingia moyoni mwangu, ingia moyoni mwangu, ingia maishani mwangu.
Baba nisamee dhambi zangu, Baba nisamee maisha yangu, Baba nisamee makosa yangu, Baba unirehemu baba yangu.
Yape maana, yape maana, yape maana maisha yangu, yape maana, yape maana, yape maana maisha yangu, maana bila wewe ni bure, maana bila wewe maisha yangu hayana maana, maana bila wewe maisha yangu ni bure, ni bure.
Baba nakutaka wewe, nakutaka wewe peke yako, nakutaka wewe mwamba wangu, nakutaka wewe kimbilio langu. Randa baba baba, zaramanda kabari, randa kababa, zaramanda kabari, zaramanda kabari, rakamanda kabari, randa kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade, baramanda kabade. Baba yangu, baba yangu, naweka maisha yangu mikononi mwako, mikononi mwako, naweka hatua zangu mikononi mwako, mikononi mwako.
Yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu. Ondoa sonona, ondoa huzuni, ondoa kukata tamaa, ondoa Bwana, ondoa Yesu, ondoa Yesu.
Randa baba zaramanda kabade, randa kabade, zaramanda kabade, zoromanda kabade, oramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade.
Kutana nami, kutana na hali yangu, kutana nami, kutana na maisha yangu, kutana na tabia zangu, unibadilishe, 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 unitengeneze, unipe maana, unipe maana, unipe maana, unipe maana, unipe maana, unipe maana, unipe maana.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Zaramanda kabade, zaramanda kabade. Ingia kwenye nyumba yetu, ingia kwa mama yangu, ingia kwa kaka yangu, ingia kwa mimi mwenyewe, ingia kwa wadogo zangu, ingia kwenye saa ya maombi, ingia kwa watu wetu, ingia baba yangu. Randa baba baba baba, zaramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade, rakamanda yanda baba baba, nakaramanda baba.
Nipe Roho yako Mtakatifu, nipe Roho yako Mtakatifu, unielekeze yanipasayo kutenda, unisaidie, unielekeze, unisaidie, ukutane nami, kutana na haja za moyo wangu, kutana na haja za moyo wangu, kutana na maisha yangu, unitengeneze, ukutane nami Yesu wangu, Yesu wangu, umesema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, umesema utanipumzisha, umesema utanipumzisha.
Nisaidie baba yangu, nisaidie Mungu wangu, nisaidie baba yangu, nisaidie baba yangu, nisaidie Mungu wangu. Nimekuja kwako Baba, na kutwika wewe huzuni wangu, na kutwika wewe sononeko langu, na kutwika wewe lawama zangu, na kutwika wewe huzuni zangu. Jaramanda kabari, zaramanda kabari, randa baba baba, zara baba baba, zara baba baba, zara baba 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 baba, oyanda kaba baba, zara baba baba baba.
Wewe umesema njoni kwangu nyinyi nyote, ukusema njoni kwangu nyinyi wachache, ukusema njoni kwangu nyinyi watakatifu, bali umesema njoni kwangu nyinyi nyote, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na ndiyo maana ninapata ujasiri wa kuja kwako, na ndiyo maana nimepata ujasiri wa kuomba na kusema nimekuja, nimekuja Yesu wangu, kutana nami, kutana nami usiku wa leo, kutana nami, kutana nami na roho yangu na moyo wangu, kutana nami na maisha yangu, kutana nami, kutana nami, kutana nami.
Moyo wangu uko wazi Baba, niangalie, niko hapa mwanao, niguse tena mimi Baba, niguse tena mimi Baba, nisafishe tena mimi Baba, nihurumie mwanao, nakuja mbele zako. Basharaman zaramanda kabade, Baba sharamani baramanda kabade, sijihesabii haki, maana mimi ni mwenye dhambi, maana mimi ni mpungufu. Kutana na maisha yangu. Yandaba zaramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade, zarababa baba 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 baba, rakamanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade. Omba mtu wa Mungu. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu akutane na wewe, akusaidie, akufute machozi, akusaidie mizigo, aondoe fadhaa zako, aondoe huzuni zako, akutete kesi zako, afute madeni yako, aondoe lawama zote, aondoe dhuluma zote.
Njoo kwangu, karibu kwangu, ingia kwangu, ingia kwangu, ingia kwangu, ingia kwangu, yape maana maisha yangu, ingia kwangu, kwenye mji wangu, kwenye nyumba yangu, ingia kwangu, ingia kwangu Yesu, kutana nami na maisha yangu, kutana nami na ubinti wangu, kutana nami na utumishi wangu, kutana nami na maisha yangu, kutana nami na familia yangu.
Randa baba baba baba, zaramanda baba baba, zarababa baba baba, ingia baba yangu kwenye mioyo yetu. Zaramanda kabade, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, mwambie aingie kwako, mwambie aingie kwako, mwambie akutane na wewe, mwambie akutane na wewe. Zaramanda baba, zarababa baba, zarababa baba, zaramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade, zaramanda kabade.
Siji peke yangu, siji peke yangu, nakuja na mama yangu, nakuja na ndugu zangu, nakuja na ndugu zangu, nakuja na familia yangu, nakuja na biashara yangu, nakuja na uchumi wangu, nakuja na mahusiano yangu.
Omba baba baba baba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Sema mbele za Bwana, ongea na Mungu wako, mwambie Mungu wako ukweli, mwambie anaona ya sirini, anaona uhalisia, anaona moyo wako, anaona huzuni zako, anaona maisha yako.
Yesu wewe, Yesu wewe, nakuja mimi na vitu vyote ulivyonipa, nakuja mimi na tabia zangu, nakuja mimi na unyonge wangu, rapasaka reposaka erapapapa, nakuja mimi, nakuja mimi jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, unipokee, unipokee, unipokee usiku wa leo, usiku wa leo najikabidhi mikononi mwako, yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu, ipe maana njia yangu, ipe maana njia yangu.
Rada baba baba, zaramanda kabadi, zaramanda kabadi, zaramanda kabadi, rekopataya, zaramanda kabadi, rekomanda baba, zarabataya. Omba mbele za Bwana. Zaramanda baba, jinsi tulivyo Baba, jinsi tulivyo Baba, jinsi tulivyo Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tunajikabidhi hemani mwako, tunajikabidhi nane kandayo baramanda baba, zoriamanda kabadi, zaramanda kabadi, zaramanda kabadi, zaramanda kabadi, zaramanda kabadi. Utumishi wangu Baba, maisha yangu Baba, pasti yangu Baba, present yangu Baba, na future yangu Baba, mimi sina mwingine.
Rapasaka, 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 reposaka, reposaka, robosaka, reposaka.
Mungu nina wewe, mimi nina wewe. Wewe unayeona sirini, wewe unayeona mioyo, wewe unaona kweli yote.
Yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu.
Zaramanda kabade, wewe ulikutana na Paulo, ulikutana na Sauli, ulikutana na Simoni Petro.
Kutana nami, kutana nami, kutana nami, kutana nami, kutana nami.
Yada baba, ozaramanda kabade. Siombi kitu kingine zaidi ya wewe kukutana.
Nakupa leo mizigo yangu, nakupa leo mizigo yangu.
Sina kingine, sitaki kingine, sina kingine Baba.
Ninaomba Bwana unipumzishe, ninaomba Bwana unipumzishe.
Nakutika wewe huzuni zangu, nipumzishe Baba, yape maana maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Rapasakataya, erapasokotaya, erapasakataya.
Hey, amanda kabade rendo baba baba, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, mimi na mbele za Bwana, mimi na mbele za Bwana, mimi na mbele za Bwana, mimi na mbele za Bwana.
Yape maana maisha yangu Yesu. Eriakona mande orapasokotaya, orikona masakataya.
Anasikia, anasikia, anasikia.
Wewe peke yako unayeweza kubadilisha hali yangu, unayeweza kubadilisha maisha yangu.
Jeramanda baba, zarapatara, zaramanda baba, zaramanda kaba, zaramanda kaba, rakamanda kaba.
Yape maana, yape maana maisha yangu, yape maana, yape maana maisha yangu, ipe maana saa ya maombi, ipe maana huduma yako, ipe maana, ipe maana njia Yesu, njia Yesu, yape maana mahusiano yangu, yape maana maisha yangu.
Yape maana, yape maana, yape maana. Ondoa umasikini, ondoa uongo, ondoa upweke, ondoa simanzi, ondoa migogoro, ondoa baba yangu, ondoa roho ya kukataliwa, ondoa huzuni. Zaramanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari. Afya yangu Baba, watoto wangu Baba, mume wangu Baba, zaramande.
Rapasakataya, nina mimi na moyo wangu, nina mimi na moyo wangu mbele zako wewe.
Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Anasikia maombi yetu, anaona moyo wako, anaona, anaona, anaona.
Wewe umeniita, umesema njoni. Wewe umeniita, umesema njoni, umesema njoni, njoni, njoni kwangu, njoni, njoni kwangu, njoni, njoni kwangu, umesema njoni.
Endelea kuomba mtu wa Mungu. Randa baba baba, zara baba baba, zoro manda kabari, hoya manda kabade, zoria manda kabade, zere manda. Si tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako.
Nami leo Bwana nimeitika mimi, nimesema ndio, nimesema ndio, nimesema ndio, nimesema ndio, nimesema ndio kwa sauti yako, nimesema ndio, nimesema ndio, nimesema ndio.
Mioyo yetu iko wazi, mioyo yetu iko wazi, tumeifunua mbele zako, tunakupa wewe Baba yangu maisha yetu Baba, tunayaweka mikononi mwako, hatua zetu Baba, kweli ya maisha yetu unaijua wewe Baba, tunaiweka mikononi mwako, tunaiweka mikononi mwako.
Kutana na maisha yangu, kutana na maisha yangu, kutana na roho yangu, kutana na moyo wangu, kutana na tabia zangu.
Ekoria manda kabari, yanda kabari amanda baba yangu, remonda kabade, ekoria amanda, zere amanda kabade, riamanda kabade, baba yangu,
Ninashuka chini Bwana, ili wewe uinuliwe. Ninashuka chini mimi ninapungua, mimi ninapungua, ili wewe uongezeke, ili wewe uinuliwe.
baba yangu, baba yangu.
Orapasokoriana mande, erapasokotaya, erapashekete, eriakona mande, oriposokotaya, erapasakataya.
Unasikia wewe, unaijibu. Nakupa maisha yangu baba yangu, nakupa maisha ya familia yangu,
Daudi anasema sijawahi kuona mimi mwenye haki ameacha peke.
wala watoto wake wakiombaomba mikate Baba yangu, maisha yetu Baba yangu tumeyaweka mikononi mwako, tumeyaweka mikononi mwako, tumeyaweka mikononi mwako, tumeyaweka mikononi mwako Baba yangu.
Reposokotaya Baba, reposokotaya. Sokotaya repo sokoriana mande, usiniache Yesu, niombe mikate barabarani, usiniache Yesu. Repo sokotaya, kutana na maisha yangu, kutana na maisha yangu, kutana na leo yangu, kutana na kesho yangu. Ripo sokotaya, ripo sokotaya, repo sokotaya, erapasakata, erapasakata.
Remanda kabane, remanda kabane, remanda kabane, remanda kabane.
Wewe unayeona sirini, wewe unayeona sirini, reposokotaya, kutana na maisha yangu, yape maana, yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu.
Baba yangu, usikie sauti yangu niitapo, usikie machozi yangu Baba. Mimi Melebi na familia yangu tumekuchagua wewe, tunakutaka wewe, tunakuangalia wewe, tunakungojea wewe, tunakungojea wewe Baba na watoto wako.
Rapasokoriana mande oriakana masakataya, erapasokotaya, erikona mande rapasokotaya, erapasokotaya, eripona mande, erapapa, erapapa, oriposokotaya.
Mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Kutana na maisha yangu Yesu, kutana na maisha yangu Yesu.
Mwambie Mungu ayape maana maisha yako. Mwambie Mungu akupe maana.
Wewe uliyekutana na Sauli, Yesu ulikutana naye, ulimbadilisha Yesu kutoka muuaji akawa mhubiri wako.
Baba yangu, Mungu wangu, umejaa uaminifu, umejaa ukweli, umejaa ukweli, umejaa rehema, umejaa enzi, umejaa mamlaka.
Riposokotaya, maana yake hakuna gumu kwako. Nibadilishe mimi, badilisha maisha yangu, yape maana, yape maana, yape maana, ipe maana njia yangu, yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu, yape maana maisha yangu.
Enda, hatuombi kitu kingine. Tuipe maana saa ya maombi, ipe maana saa ya maombi. Wape maana watoto wako wote wanaomba maombi haya.
Baba yangu, Yesu wangu, Mungu wangu, kimbilio langu, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine zaidi ya wewe, sina mwingine.
Msaada unaonekana tena wakati wa mateso. Baba yangu, Baba, rekomanda kabade, rekoma saramanda kabade, rikoma sataramanda kabade, rekoma sataramanda, rekoma saramanda, rekoma saramanda, rikomanda kabade, rekoma sakariamanda kabade, yekoriamanda,
Reposakataya erabasokoriana mande erabashekete. Kutana nami, kutana nami Yesu, kutana na maisha yangu Yesu. Erabasokotaya eriakona mande, kutana na maisha yangu Yesu. Irakana masakataya oriakona mande.
yekori remanda kabade,
E Mungu wangu, Mungu wa wokovu wangu, wewe Mungu wa njia yangu, wewe kimbilio langu, wewe ngome thabiti, wewe ngome thabiti, wewe andakiburwa, kwako nimepata pumziko.
oh manda kaba zero manda yekoriamanda, yekoriamanda, Rienda kabaraba. Wewe andaki yetu tunajificha, wewe ngao yetu tunajificha, wewe Mungu mwamba wa imara, mwamba imara, mwamba wangu, mwamba wa kale.
Erapasokotaya erapashekete, wewe nguzo imara, wewe nguzo imara. Rapasakataya, rapasakataya, erapashekata, oriposokotaya, erapapapapa, oriposakanamahande, yekoriana masakataya.
Yekoriamana zere koromanda kabade, rekoma saramanda, rekomanda kabade. Wewe Mungu mwenye enzi, vitu vyote vinakutii.
Wewe chanzo, wewe chanzo, wewe niko ambaye niko, wewe uliyeniumba mimi.
Zikuriamana jerekomani, wewe ndio umetuita sisi Baba, ukaithibitisha njia yetu, ukainyoosha njia yetu, ukanyoosha mapito yetu, ukaturehemu Baba yangu.
Zakaria na masakataya, kutana na maisha yangu, kutana na maisha yangu, kutana na maisha yangu, yabadilishe maisha yangu, yape maana maisha yangu, ipe maana njia yangu katika jina la Yesu.
Yape maana, yape maana, yape maana maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyosha mikono yako mbele za Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, tunakutukuza mfalme wa amani. Tunasema asante kwa ajili ya rehema zako, tunasema asante kwa ajili ya uzuri wako. Usiku wa leo Mungu, mimi na watu wote hawa Baba tumeungana kwenye madhabahu yako tukikuomba Mungu neno moja, Yesu, uje kwenye maisha yetu na uwe halisi, tukuone wewe peke yako, tukuone wewe peke yako, kama ambavyo Simon Petro alikuona ulipoingia kwenye chombo chake, maisha yake yalibadilika kutoka kuitwa Simon mpaka kuitwa Petro. Baba yangu na Mungu wangu, kama ambavyo ulikutana na Sauli njiani, na tangu alipokutana na wewe Baba yangu, Sauli ana ushuhuda hadi leo. Ndio mtume mkubwa Paulo tunayemzungumzia. Mungu, mimi na watoto wako, mimi na watu wako wote Baba yangu, waliopo ndani ya Tanzania na waliopo nje ya Tanzania, watoto wako wenye huzuni, wenye maisha magumu, yatima na wajane, wanyonge na wenye magonjwa, wenye madeni na wenye maumivu ya moyo. Tunakuomba Mungu Baba yetu neno moja, uje kwenye maisha yetu na yape maana maisha yetu Baba. Kuna muda tulitegemea wanadamu Mungu, wanadamu sio waaminifu, ila wewe ni mwaminifu. Ndio maana Daudi alisema ya kwamba alikuwa kijana hadi mzee, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba mikate barabarani. Kwa sababu hiyo tumejua. Ndio maana Mungu tunakuomba wewe usiku wa leo, pokea mioyo yetu, pokea maisha yetu, tukuone wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, yeyote anayekuomba naomba umjibu. Yeyote atakayelia kwa habari ya familia yake mjibu. Yeyote atakayeomba kwa habari ya ndoa yake mjibu. Yeyote atakayeomba kwa habari ya watoto mjibu. Yeyote atakayeomba kwa habari ya addiction mjibu. Yeyote mwenye maisha mabaya Mungu yasiyoeleweka, wengine wana kesi mahakamani, wengine wamefungwa, wengine wana vitu vigumu Mungu, hawaoni umaana wa wokovu. Lakini neno lako linasema wote waliokutana na wewe maisha yao yalibadilika. Mungu wangu, mimi na Kristo na wote watu wote hawa hatuombi kitu kingine, tunakuomba wewe Yesu ukutane nasi, kutana na sisi, kutana na mioyo yetu, kutana na hatua zetu, kutana na maisha yetu. Maisha yetu yafungwe ndani yako, nasi tufungwe ndani ya hema yako, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sadaka zote ambazo watoto wako wamezinyanyua. Mungu, ninaomba uzipokee na uzitakabali. Tunaomba uzibariki sadaka zetu, tunaziweka mikononi mwako na kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujaokoka basi fatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakukabidhi maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakukabidhi maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na siku ya leo ukayape maana maisha yangu kwa jina la Yesu, amen.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na siku ya leo ukayape maana maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen.
Mtu wa Mungu, kwa kusema hivyo basi utakuwa umeokoka na utatutumia jina lako kwenye namba 0655 10 8869. Narudia tena, utatuma jina lako kwenye namba 0655 10 8869. Lakini pia mtu yoyote, kama una changamoto yoyote, utatupigia simu kwenye namba 0716 052202 au 0655 108869. Lakini pia kama kuna mtu yoyote bado hujajiunga kwenye magrupu yetu ya maombi, kwa namba hizo hizo utatupigia na tutaweza kukuunga. Lakini pia mtu wa Mungu, hakikisha unaendelea kumwomba Mungu ayape maana maisha yako. Hakuna mtu yeyote ambaye alikutana na Yesu maisha yake yalibaki kama yalivyokuwa. Badiliko lilionekana tu. Usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu na maisha yako yatabadilika, kama ambavyo Simon ilibadilika akawa Petro, akawa kutoka kuvua samaki hadi mvuvi wa watu, kama ambavyo Sauli kutoka kuua akawa mtume Paulo. Ndivyo maisha yetu yatabadilika katika jina la Yesu Kristo, amen.